Ukatili wa jinsia. Mabadiliko yanaanza na mimi, wewe na yule. Asanteni sana. Wakati dunia ikiadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA na CRC kwa kushirikiana na ubalozi wa Marekani hapa Tanzania, tunawasisitiza wanajamii kuibua na kufichua matukio yote ya ukatili wa jinsia yanayoendelea kuanzia ngazi ya familia na hata katika taasisi kama vile shuleni, vyuoni na sehemu za kazi. Siku hii inaadhimishwa duniani kote, wakati Tanzania ikiwa bado na matukio mengi ya ubakaji, vipigo, rushwa ya ngono, udhalilishaji, ndoa za utotoni na mimba za mapema. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema pinga ukatili wa jinsia, mabadiliko yanaanza na wewe, na mimi na yule. Kauli mbiu hii inatupa nguvu TAMWA pamoja na kituo cha kuzuia migogoro CRC pamoja na ubalozi wa Marekani hapa nchini Tanzania kuitaka jamii ibadilike kwa kuvunja ukimya, kwani bila kutoa taarifa ya matukio haya vyombo vya dola havitaweza kufanya kazi yake ipasavyo. TAMWA imebaini kuwa licha ya vyombo vya dola kuchukua hatua, lakini bado kuna matukio ya ubakaji, ulawiti, mimba za mapema na udhalilishaji ambayo yanafichwa miongoni mwa jamii na kisha kuto kuchukuliwa hatua yoyote. Hivyo basi, tunasisitiza jamii ifichue matatizo haya, kwani mabadiliko haya yanaanza na wewe ambaye unafanya maamuzi ya kuripoti vitendo hivyo. Tukiakalia kimya matukio kama haya, hatuwezi kupata suluhisho. Ni muhimu kuripoti bila kuona haya ili vyombo vya dola vichukue hatua. TAMWA imeshuhudia matukio kadha ya ubakaji wa watoto katika kipindi cha Oktoba na Novemba mwaka huu, jambo ambalo linatupa wasiwasi kuwa huenda elimu bado haijawafikia watu wengi. Wengi hawaripoti na pengine matukio kama haya yanaendelea huko majumbani kwa kificho. Mafanikio ni makubwa, lakini bado jamii inatakiwa ishike hatamu kuvunja ukimya. Na wakati huo huo, wanaharakati na serikali nao watimize wajibu wao. Kwa kufanya hivyo, tutapunguza tatizo hili. Mabadiliko yanaanza na mimi, wewe pamoja na yule. Hata hivyo, TAMWA inamwomba Rais John Pombe Magufuli kuendelea na kazi ya kuteua mawaziri wanawake ambao tunaamini wataibeba ajenda ya masuala ya ukatili wa jinsia na kuipeleka bungeni ili kuifanyia kazi.
Sisi kama wanamtandao wa ushiriki wa wanaume Tanzania, tunataka kuonyesha kwamba wanaume pia wanaweza wakapaza sauti, wanaume pia wanaweza kuwa chachu ya mabadiliko katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Lakini sio hivyo tu, kuna some percent ambayo wanaume pia wanafanyiwa ukatili. Kwa sisi kama wanamtandao wa ukatili wa kijinsia, amini wanamtandao wa ushiriki wa wanaume Tanzania, kipindi cha siku 16 kumaliza ukatili wa kijinsia, tumeweka nguvu za pamoja kuhakikisha kwamba sauti za wanaume zinasikika, lakini pia wanaume pia wajengewe mazingira ambao wanaweza hao kama wanaume wakatoa taarifa, aidha wao wamefanyiwa ukatili, lakini pia hao wakawa vipaumbele, lakini pia wakawa ni chachu ya mabadiliko katika jamii zilizotoka. Kwa niaba ya ushiriki wa mtandao wa ushiriki wa wanaume wa mtandao wa ushiriki wa wanaume Tanzania, ambao ajenda kubwa imebeba ni masuala mazima ya ushiriki wa wanaume kwenye masuala ya kumaliza ukatili wa kijinsia. Katika kipindi hiki za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, tunapaza sauti kusema kwamba wanaume wasiachwe nyuma, washirikishwe, lakini pia wanaume wawe chachu ya mabadiliko.
Today, we are here to learn and celebrate the work that TAMWA is doing. We applaud your determined efforts, and we look forward to continuing to work together to tackle this challenge. We can all learn from each other as we work on this problem that affects not only the victims, but also the communities that they're part of. And we know that together, pamoja, we can all make sustainable changes to empower our communities and create a lasting change. So asante tena.